اليوم، وكما هي العادة نكرر معا كلكم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
لسان العربية.
لسان العربية.
تلمذ العربية خلال العبارات.
تلمذ العربية خلال العبارات.
تلمذ العربية خلال العبارات.
تلمذ العربية خلال العبارات.
طيب. لا بأس.
لا بأس.
لا بأس.
لا بأس.
تجربة.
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 خضار.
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 شمام.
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 تشرفت بمقابلتك.
تشرفت بمقابلتك.
تشرفت بمقابلتك.
تشرفت بمقابلتك.
البيئة.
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 سباق.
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 أنا فارغ الآن.
أنا فارغ.
أنا فارغ الآن.
أنا فارغ الآن.
لست فارغا الآن.
لست فارغ الآن.
لست فارغا الآن.
لست فارغ الآن.
تمثال.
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 تماثيل.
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 سأشتري نصف كيلو من لوبيا.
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 طيب. رقم المنزل.
رقم المنزل.
رقم المنزل.
رقم المنزل.
هل لديك حليب؟
هل لديك حليب؟
هل لديك حليب؟
هل لديك حليب؟
أمن المتجر أنت؟
أمن المتجر.
أمن المتجر أنت؟
أمن المتجر أنت؟
أنا في الطريق.
أنا في الطريق.
أنا في الطريق إلى المطار.
أنا في الطريق إلى المطار.
أنا في الطريق إلى المستشفى.
أنا في الطريق إلى المستشفى.
سأتصل بك حالا.
سأتصل بك حالا.
سأتصل بك حالا.
سأتصل بك حالا.
طيب. اليوم إن شاء الله درسنا لهذا اليوم، darsa yetu ya leo hii سوف يدور أي سيدور itazunguka fi baadhi alibarati walkalimati, baadhi ya ibara, sentensi ndogo ndogo na maneno fulani fulani ambayo na leo bado tuko katika hadhihi alamaliya, mchakato huu, mazoezi hili la kujifunza lugha ya Kiarabu. Na maudhuuna, heading yetu inasema kwamba talamadhi alarabia, jifunze Kiarabu khilala, kupitia alibarati, sentence wama siwaha, na zisizokuwa sentence. Tutakuwa tuna vijineno kadhaa wa kadhaa, mafhumu. Kwa hiyo kuna filu talammadha ai taallam, ile ni sasa na filu amri ya filu taallama. Taallam, jifunze, asli ya filu taallama, na kuna filu inaitwa talammadha, na ndio maana akapatikana mtu tilmidhu, mwanafunzi, talammadha. Kwa tusizoe tu kuna filu taallama, talammadha ai taallam, mafhumu. Kwa hiyo kiswarifu kuipeleka mudhari, talammadha, amejifunza. Uridu an atalammadha lughata siniyata, nataka kujifunza lugha ya Kichina, si ndio? Uridu an atalammadha al-lughata al-burtughaliyata, nataka kujifunza lugha ya Kireno haka au al-faransiyata, mafhumu. Kwa hiyo vile talammadha, kwanza tunatoa faida hapo. Talammadha ay taallama, amejifunza. Yatalamadhu, anajifunza. Talamadhu, jifunze. Talammudhun, kujifunza. Mutalamidhu, mwanafunzi mwenye kujifunza. Mutalamadhu, mwenye kufunzwa. Mambo ya ismu ya swarfu hayo mengine. Kwa hapa tutakuwa tuna neno kullukum la ba'sa.
La ba'sa.
La ba'sa maana yake kumwambia mtu la ba'sa maana yake hakuna tatizo, hakuna tatizo, ai la mushkila, kwa lugha nyingine taarifa la mushkila, mushkila ndo tatizo, problem, si ndio? Mushkila, la mushkila, la mushkilata, hamna tatizo, la bas. Taarifa. Kwa mfano labda hunaka shakhsun yuridu minka au yuridu minka talab, kuna mtu anataka akuagize jambo, si ndio? Idha dhahabta ila suq fashtari li nisfa kilo min lahmi Al-ibili. Ukienda sokoni nunulie nusu kilo ya nyama ibili, pengine ya ngamia. La mushkila inshallah. Sashtari lak, nitakununulia. Ai la bas. Mafhum? Tayib, inshallah. Kullukum tajribatu.
تجربة.
Tajriba ni uzoefu. Kwa neno kwa Kiarabu unataka kutumia, unataka kusema kwa uzoefu wangu. Tayari, hasaba tajribati, kwa mujibu wa uzoefu wangu. Hasaba tajribati. Tajribati atibia, pengine kwa mujibu wa uzoefu wangu wa mambo ya tiba. Tibia. Hadha swabu, pengine hili jambo ni gumu au la yumkin, haliwezekani. Kwa neno tajriba tu uzoefu. Jitu huna kai ajida at-tajribata, nimekuja hapa ili kupata uzoefu. Hapa mafhum? Tayeb. Kullukum khularu. Khularu vitu vya mboga mboga ndio vinaitwa khularu, eh? Au khudurawat, vina majina aidha jamu zake. Khudar vitu vya mboga mboga. Kwa mfano kala khiyar. Khiyar maana yake matango yale madogo madogo yale. Khiyar linaitwa kwa Kiarabu tango lidogo lile ambalo unaosha unatafuna, eh? Sawa hapo khiyar. Au maswali ya nini? Malfufu cabbage. Tayari hapo, eh? Nadhani hivi malfufu tumeshasoma kama darasa nzima ya maswali ya khudar kama sikosei. Tayari hapo, eh? Vitu vya mboga mboga, malfufu cabbage. Jazar carrot. Tayari hapo, eh? Jazarun carrot ile. Malfufu cabbage. Tayeb. Kullukum shammamun.
شمام.
Shammamu ni boga. Boga lile linaitwa shammam. Mara nyingine au pia inatumika kama ni tikiti lile, tikiti maji linaitwa shammam au bitikh. Tayari hapo, eh? Shammam. Uridu shammam, ufaddilu shammam. Napenda boga au pia tikiti inatumika yote. Ufaddilu ashammam. Ufaddilu shammam au bitikh. Ya Sheikh Kombo, anta tufaddilu ashammam?
نعم نعم.
Inshallah. Tayeb. Muzari'u shammam, mkulima maboga huyu.
لست مزارعا ولكن أقول.
Inshallah, lasta muzari'a. Tayeb. Kullukum tasharraftu bimuqabalati.
Tasharraftu bimuqabalati.
Hii maana yake nimefurahi kukutana na wewe. Muqabalati ndio ile kukabiliana, kuonana na wewe. Asili ya fi'lu qabala, wameonana, eh? Muqabalatu. Hata ile interview kwa Kiarabu inaitwa muqabalatun. Ma'i muqabalatu ghadan. Muqabalatu interview kwa Kiarabu. Kutokana na fi'l muqabala. Lakini hapo bimuqabalatika tayari tasharraftu ay farihtu, nimefurahi ay surirtu. Tayari hapo bimuqabalatika, kwa kukutana na wewe. Kama mwanamke bimuqabalatiki ki, kama wawili tasharraftu bimuqabalatikuma, nimefurahi kuonana na nyinyi. Tasharraftu bimajiika, nimefurahi kuja kwako. Kwa hiyo hapo sasa, kama tunavyosema lugha siku zote inabidi uwe mtundu. Hapa unaondosha hii, unataka kusema labda nimefurahi, tasharraftu bimaarifatika, nimefurahi kukujua. Bimaarifa, pengine umekutana na mtu mgeni ukamuuliza mpaka mkajua na huyu anatoka Tumbatu, huyu anatoka Makunduchi, bimaarifatika. Kama mwanamke bimaarifatiki, tayari tasharraftu bimaarifatika, alhamdulillah. Tasharraftu biliqaik, nimefurahi kukutana na wewe. Bimuqabalati, biliqaik, biqudumika, kwa kufika kwako. Tayib. Kullukum albi'atu.
Albia.
Bi'atu mazingira. Neno mazingira linaitwa albi'atu. Bi'atuna, mazingira yetu. Dari bi'atuhu jamii. Tayib. Kullukum sibaqun.
Sibaqu.
Sibaqu ni mashindano au musabaqatu, eh? Kwa saizi zote ni masdar za fi'lu sabaqa, wameshindana. Yusabiqu, wanashindana. Sabiq, shindana nini? Musabaqatu ina masdari mbili, musabaqatu au sibaq. Fi'lu ikipita uzani wa fa'ala, masdari zake ni mbili. Tayari hapo, eh?
Aidha mufaalatu, nadhani tumesoma katika swarf huko mufaalatun, na aidha itakuwa fi'alu, ndio hii sibaqu, sabaka to sibaqu, masdari mbili. Tayari hapo. Tayib, kullukum ana farighun al'an.
أنا فارغ الآن.
أنا فارغ
طيب، معنى اسم الفاعل أولها mwanzo wa sentensi hii tuna wadhamir ana, tuna dhamiri ana, si ndio? Farighu ismu lfa'il, jina la mtenda la kifilu faragha au farigha, eh? Ukisema ana farighu al'an, mimi nina nafasi hivi sasa, niko free, maana yake niko free, niko huru, niko free, niko huru, maana yake alana hivi sasa, eh? Alana sasa hivi niko huru tayari. Kwa inawezekana kwa kila mtu anauza anta farighu lan, hivi sasa uko huru hapo? La, lastu farigh al'an. Mbele tumeweka lastu farigh al'an, sasa hivi siko huru, maana yake sina nafasi, ndo tafsiri yake fupi tayari hapo, eh? Lastu farighan al'an, mafhum? Tayib, ya Sheikh Kombo, anta farighun al'an?
نعم، أنا فارغ الآن.
Naam, inshallah. طيب إن شاء الله كلكم تمثال.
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 ما معنى تمثال؟ Sanamu. Timthalu maana yake nini? Sana yakiwa mengi jimu, tukiweka jimu tunamaanisha jamu wingi, tamathilu, masanamu. Tayari hapo, eh? Zipo aya kwenye Qur'ani katika kesi za Nabii Ibrahim limetumika ile neno tamathil allati antum laha akifun. Mafhum? Tayib. Idha mararta bil madina satara tamathil fi الدكاكين fi suwarin ajiba wallah kaannaha fihi ruh. Ukipita mjini kule unaweza ukakuta masanamu katika masura ya ajabu kabisa, kama kwamba lina roho hivi. Kaifa lubisat almalabis, namna lilivyoishwa nguo, si ndio? Tayib, kullukum saashtari nisfa kilo min lubia.
سأشتري نصف
سأشتري نصف كيلو
Tayib, saashtari bimaana ntanunua, inatokana na filu ishtara.
كيلو.
Ishtara amenunua. Mudhari yake nini? Yashtari. Filu yenye ila, eh? Yashtari ananunua. Kimwambia mtu nunua, filu amri ishtari. Ishtari filu zenye ila. Alifu hii hata katika mudhari yake yao, unapoileta filu mudhari hii herufi yale haitaki kuwepo. Sasa ina maana herufi itakayomaliza itabakia kwa mujibu wa haraka ambayo itakuwepo. Kwa mfano yashtari, asili hapa ilikuwa rau ina kasra, kwa itasomeka ishtari. Usije ukasema ishtar, makosa. Filu yenye ila tayari hapo haisimamii sukuni kulingana na ile maumbile yake yalivyo. Kwa hiyo herufi ya nyuma ndiyo itakayomalizia ishtari. Kwa hapa kama mwanamume unaona ishtari, labda akiwa mwanamke ishtari, na ikiwa hivyo itakuwa kwa kesi maalum, si kwa sababu kwamba ni labda ni ile ya uhi. Tayari hapo ishtara, yashtari, ishtari li, ishtari li, mnunulie mimi, unajaza. Kwa hiyo sasa hapa na sasa ashtari, ntanunua niswa kilo, nusu kilo, si ndio? Min ya sasa hapa unaweka kama min lubia ya kunde au ya nini, tayari hapo, eh. Min lubia, lubia tumezisoma kunde katika majina ya vyakula huko, itakuwa bila shaka tumesoma lubia. Min fasulia ya maharage, fasulia au ful, tayari hapo, eh. Tayeb. Au min sha'riya ya tambi, kilo moja nini, nusu kilo ya tambi. Zinaitwa vipi? Karibu tutazikumbuka, Ramadhani inakuja, Ramadhanu qadim. Sha'riya ya Shekombo, anta tufaddilu sha'riya?
نعم، خصوصا في وقت رمضان.
Ana kuntu qadima ufaddiluhu lakin alan arahu adiya. Zamani kwa nazipenda, sasa naona kitu cha kawaida tu. Arahu adiya, mafhum?
أراه عالية عادية.
Adiya, adiya. Jamil. Arahu kuntu ufadhiluhu, ilikuwa nazipenda, lakini alan arahu, naziona hizo adiya.
Jambo la kawaida tu lililozoeleka, adiya, shay'un adi. Tayib. Raqmu almanzil, namba ya nyumba, si ndio?
رقم.
Ma raqmuka almanzil, nipi namba yako ya nyumba? Pengine inawezekana unadaiwa katika nini, raqmu almanzil, mafhum? Tayib. Kullukum hal ladayka halib?
هل لديك؟
Tayib, anta fil maqha au fil mat'am, wewe uko kwenye mazingira mkahawani. Wa anta bihajatin ila shurbi shay, na una shida kunywa chai, si ndio? Idhan tabda sual, ukaanza kuuliza ya nadil, ya nadil, nadil shakhsun yabi'u fil maqha ay fil mat'am. Nadil ni yule mhudumu, ay khadimu al mat'am, mhudumu wa mkahawa. Kwa katika majina pia tusakaza watu tulimsoma akiwa mwanamke Nadila, wale wahudumu wa mkahawa anaitwa Nadil kwa Kiarabu. Ya Nadil, aina Nadil, yuko wapi Nadil? Tayari hapo. Huwa qadim, yule kule anakuja Nadil, akiwa mwanamke Nadila. Kwa hiyo hal ladaika halibu, maziwa unayo? Tayari pengine anazala ladai halib ay al-laban, halib. Shayun bil halib, chai ya maziwa. Mafhum? Ana ufaddilu shaya Sulaiman mathalan, ufaddilu shaya Sulaiman. Napenda usienda kwenye mkahawa wa Arabu kuja kusikia chai ya Sulaiman ukasema chai ya Sulaiman. Ni chai nyeusi ya kawaida tuliozoea, wenyewe wanaita chai Sulaiman, lakini ile chai ya maziwa chai bil halib wanaita. Ufadhilu shaya Sulaiman wa ana ufadhilu shaya bil halib, shaya bil halib, chai ya maziwa. Tayib. Wa hal ladaika halib? Tayari. Kwa hiyo ya Abdallah, tasawwar annaka bai' alhalib. Abdallah ajalia kwamba wewe ndo muuza maziwa. Wa ana saluka, na mimi nakuuliza ile swali, hal ladaika halib?
نعم، لدي حليب.
Naam, ladayya halib. Tayari ndiyo nayo maziwa. Ladayya, Sema neno ladayya. Naam, ladayya halib. Anta wa maluka faqat, wewe na pesa yako tu. Tafahamiana hapo eh? Au maluka faqat, pesa yako tu. Maluka faqat. Mafhum? Tayeb. La, ma ladayya shay, sina kitu. Qad intaha, yameshaisha. Tayari hapo. Tayeb. Amina almatjar ant?
أمن المتجر أنت؟
Unatoka dukani wewe? Tayari hapo. Matjar ai mahallu, duka tumesoma majina mengi sana. Moja wapo ni matjar. Tayari hapo. Tumelisoma kuna dukan, kuna hanutu. Tayari hapo. Amina almatjari anta, wewe unatoka dukani kama mwanamke ant. Tayari. Qad tara ajiban ay ajaba, unaweza ukaona kama ajabu. Lugha ya Kiarabu ina njia tofauti. Tulio wengi tumezoea kusema anta min almatjar, wewe unatoka dukani, lakini unaweza ukatanguliza vile ni Kiarabu ambacho hakina mashaka ya aina yoyote. Kwa mfano, amin Turkia ant, wewe unatoka Uturuki. Amin Turkia ant, umekutana na Mturuki. Amin Turkia ant, naam, ana min Turkia. Ana kama ndio atasema naam, ndio. Ana min Turkia. Ana min, hii min ndo from kutoka. Ana min Turkia, natoka Uturuki. Wa ana Turkiyo, na mimi ni Mturuki. Hiyo itakuwa nisba. Kwa mfano, ana min Tanzania, mimi natoka Tanzania. Wa ana Tanzaniyun, na mimi ni nani? Mtanzania. Mathala anta Sheikh Kombo, anta min jazirati Tumbatu wa anta Tumbatuniyun. Mtumbatu, si ndio? Tayeb, nisba na imenasibishwa. Kwa amina almatjar ant, amina almustashfa ant, unatoka hospitali? Naam, ana min almustashfa. La, lastu min almustashfa, sitoki hospitali. Sawa hapo eh? Tayeb, ana fi tariqi ila almatar. Kullukum
أنا في الطريق إلى المطار.
أنا في الطريق إلى المطار.
ma maana hadhihi aljumla ya jamaa? Naam.
Mimi niko njiani naenda.
Jamil. Kwa hiyo ana fi tariqi, mimi niko njiani, ila naelekea. Mtu anaweza kuuliza aina anta, Poa. Aina anta, kama mwanamke aina anti, kama wawili aina antuma, kama wanaume wengi aina antum, kama wanawake wengi aina antunna. Je, itakapokuwa mchanganyiko wa wanaume na wanawake tunatumia dhamiri ya wingi wa kiume katika lugha ya Kiarabu. Aina antum, mko wapi? Hata kama mtakuwa mwanamume mmoja wanawake milioni, wakiwa kwenye wingi tunatumia wingi, wingi unabeba, una nguvu. Tafahamiana hapo eh? Kwa hiyo wallahi nahnu fi tariq, sisi tuko njiani bwana, tari ila almatar, tunaelekea uwanja wa ndege, si ndio? Au kama ni wewe, ana ila almatar. Almataru, nadhani tuliposoma jina asmaul amakin, majina sehemu, tutakuwa tumelisoma jina tayari hapo eh? Au pengine ila almustashfa, naelekea hospitalini, ila almina, naelekea bandarini, hakadha, ila alamal, naenda kazini, sawa. Tayib, kullukum saatasilu bika halan,
سأتصل بك حالا.
سأتصل بك حالا.
nitakupigia simu sasa hivi. Hii hala, mal farqu baina hala wal an, ni ipi tofauti baina maneno alana na neno halan? Naam, hal yujadu alfarqu baina hataini alkalimataini ya jamaa? Je, ipo tofauti baina maneno haya mawili am la yujadu alfarq, au hakuna tofauti? La shaka yujad, bila shaka ipo. Alana ni hivi sasa, lakini inawezekana ikavuta muda, lakini neno hala haraka pale pale jambo halichelewi kutokezea. Tutafahamiana hapo eh? Ehe, na ndio maana unalikuta hili neno katika ibara za kifiqhi wanapoeleza sharti za kustiri uchi. Iwapo mtu mfano kavaa nguo tujalie shuka imevuka haraka haraka, wasatarahu fil hal, akaistiri pale, maana fil hali papo kwa papo, fil hal pale pale bila kuchukua muda mrefu, basi swala haibatiliki. Kinyume na hivyo itakuwa mashaka makubwa. Tafahamiana hapo eh? Swala fil hal haibara hala. Kwa ng'ombe satasulu bika hala, intidhar, subiri hebu, satasulu bika hala, nitakupigia simu sasa hivi, yani kama mwanamke biki, kama wawili satasilu bikuma, nitakupigieni simu. Haya, mafhumu. Kwa hiyo tadhakar.